Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana tuko na Niva. Niva ni mwongeaji sana na nataka pia tu aongee na Watanzania kuhusiana na hili swala. Niva bwana, tumesikia ndoa ya Diamond na Zuchu. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye mara nyingi umekuwa na maono fulani hivi. Uliwahi kuzungumza kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala hata dumu. Tupe view yako kuhusiana na ndoa ya Diamond na Zuchu.
Tarehe ngapi kwa nasema?
Tarehe 14.
Sasa unavyojua tarehe 14 kuna kitu gani?
Kuna Valentine.
Sasa kama nikikwambia kuna show. Wao wenyewe wamesema kama ni wapenzi walishasema.
Naona baadhi ya viashiria.
Ushai kuona kwamba Diamond akasema mwanamke wake ni Zuchu?
Mimi
Ushai kuona Zuchu anasema mwanamke wake ni Diamond?
Zuchu anaelekea.
Ulishawahi kusikia amesema? Unajua vitu vingine viende na ushahidi, mtafungwa.
Sawa, mimi sijawahi kusikia.
Sasa kama nyinyi mnasema wanaveshana pete, labda ndo show hiyo ya tarehe 14 ya Valentine Day. Tutajaa labda kama ni pale viwanja vya Posta ama Leaders. Leo wanaveshana pete kiingilio 20,000, mnaingia mnakuta nyimbo mbili wameimba wameondoka, hela washachukua, nyinyi mmepigwa.
Bana, hivi ikitokea ndoa ikawa kweli, mtazamo wako uko vipi?
Hamna ndoa bwana ya mtu anafanya kazi hivi. Diamond kamwacha Zari, kamwacha ule wa nini wa Kenya ule anaitwa nani ule. Hemu mchukue Zari, mchukue Tanasha, mweke Hamisa Mobetto, alafu mweke na Zuchu. Alafu wewe kama wewe ndo mtoe Diamond, wewe ndo mwanaume unaoa wapi?
Makubwa.
Yaani huko kote tu wala wapige chini. Aje.
Rais hawezi kutokea.
Nyinyi jiandaeni na tiketi zenu hizo kwenye show basi. Kutoka pale bosi bosi, mfanyakazi mfanyakazi, maisha yameenda. Chibu chibu wao we. Fa basi ala unamchukulia poa Simba nini wewe? We. Unamjua Simba unamsikia yule. Hajamaliza yule bado. We aoe. We. Mimi pia I don't know, lakini hamna ndoa. Mimi ndo natabiri. Pale hamna ndoa, pale kuna biashara moja inatakiwa ije pigwe show moja kubwa matata siku ya Valentine Days. Mtaingia kwa viingilio vikubwa tu.
Sawa, ukisikia neno chawa ni kitu gani ambacho kinakuja kichwani kwako?
Chawa si mwanaume ambaye anakuwa na mambo ya kike kike tu, ambao si Tanzania tunaupinga.
Bwana, hiyo tafsiri yako ni
Kwa sababu mwanaume anayemsifia mwanaume mwenzie na mwanaume anayechukua neno la huku kuja kuliongelea huku, mwanaume anayemsifia mwanaume mwenzie ili apate hela akali na familia yake, huo ndo uchawa. Na uchawa huo ndo uchawa sisi tunaupinga. Mimi mimi nakuwa chawa mtu hata kidogo wewe.
hivi.
Mimi mwenyewe natafuta chawa. Lakini sasa kwa sababu naupinga sitaki chawa yoyote kwangu. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii, of course ni wasanii wakubwa this time, si ni wataje, si ni waache, ni waachane nao.
Achana na.
Watu wanaona kama uchawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaingizia pesa, kama kina Aristotle wenyewe. Yaani wanakaa kabisa mbele za watu na
Mwisho wa siku umeona kilichomkuta Aristotle. Kafuta akaunti yake japo kairudisha, lakini katukana mke wake. Kwa kasababisha paka mke wake kala matusi. Kitu ambacho sio kizuri. Angenyamaza kimya akafanya maisha yake. Unajua kutafuta hela kwa njia rahisi ni madhara yake makubwa sana baadaye. Lakini kutafuta hela kwa njia ya ugumu, jasho likakutoka, madhara yake hamna kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri bila madhara. Lakini ukisema tu nataka nipate milioni 3 pale kirahisi rahisi kwa fulani, nimsifie fulani, nimponde fulani, madhara yake ndo kama haya. Hela ile inakuwa hela laana ile. Sababu unayemsema yule nafsi yake sidhani kama inakunjuka. Ana ndugu yule, ana familia, ana marafiki, ana washikaji, ana watu ambao wanampenda. Nafsi zote zile zikinung'unika juu yako wewe, kinachofuata ni laana.
basi ongea neno la mwisho kabisa kuhusiana na machawa, tumalize.
Jamani, mtaenda kwenye uchawa, mwisho wa siku utakuja kusikia mmeshikishwa ukuta. Acheni hayo mambo, fanyeni kazi. Tafuta hela kwa njia yako mwenyewe ya kiuhalali. Sio eti unisifie Niva, mimi ni fly afu nizame mfukoni nikupe 200,000, wewe unaona maisha umeyapatia. Hapana. Utakuja kusikia mkeo yuko chumba cha 3 kule. Kwa huyo wewe unamsifia. Watu walishawatokea hayo. Kamsifia mtu, mwisho wa siku mwanamke akaona, kumbe anamsifia mume wangu ndo mwanaume kuliko huyu. Mwisho wa siku akamkuta mtu. Yatokeaga zamani huko Zanzibar, siongei.
Sawa bwana, hebu malegend wengi wameonekana mifuko yao kutokuwa vizuri, yani hawana pesa, na ndio maana this time Madogo ambao wanakuja kwenye game wanakuwaga na dharau kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akafanya movie moja akapata IST, akapata nini kulingana na mfumo wa dijitali na nini, malipo jinsi ambavyo,
Sikia nikwambie kitu, mimi siuzi madawa ya kulevya mniga. Yaani wala mimi sio tenki katika maisha yangu. Wala siwezi kuja kuwa tenki. Kama ningetaka mimi kuwa tenki, ningekuwa tenki way back. Na ningekuwa na maisha mazuri ama labda ningekuwa niko jela. Si umeelewa? Hawa watoto wanakuambia tika act movie moja, sijui kanunua gari, uongo, uongo mtupu, matenki. Matenki wako wengi sana sasa hivi, matenki. Wewe unawezaje ku act movie moja tu karuka DSTV kwa milioni 3 ununue gari ya milioni 8 au milioni 9? Wanaenda kupotea vibaya soon as possible. Wanaenda kupotea vibaya, wengi ni matenki. Yaani bora ulizike na 200 300 yako unaopata hapa sasa hivi kuliko eti unakuwa tenki. Ukija mwana leo kesho anaposti yuko China, anaposti yuko Malaysia, anaposti sijui yuko wapi, afu karudi Bongo na ni matenki. Watapotea vibaya mno.
na watakufa vibaya.
Yaani sio hata, yaani si ndo kupotea huko. Hii Tanzania nigga. Hii Tanzania nigga. Yaani mimi kama ningesema nataka niuze unga, yani mimi ningekuwa nasema nataka niwe tenki way back. Lakini sisi wengine tunaangalia. Nilikozaliwa wenyewe nimezaliwa kwenye unga. Mwananyamala, mateja kibao kuliko hata watu ambao wana nguvu zao. Nimezaliwa kwenye unga, unanidanganya na nini mimi? Kwa hiyo unaniambia mimi nibebe sumu wakati tunaona kuna maninja yangu nilisoma nao, nikakuwa nao, nikacheza nao, walikuwa kwa strong. Sasa hivi wana devela devela, wengine washakufa kwenye kujidunga, alafu nenda nikabeba hivyo vitu nivilete. Inakuwa ni mbaya sana na nizambi. Yaani nilete sumu kuja kuumiza ndugu zangu. Hiyo sumu inaweza kaja kuingia hadi kwenye familia yangu. Hiyo sumu pia inaweza kuingia hata mimi mwenyewe. Sababu nitabeba, nitasema kwa nini inakuwaje? Mbona inakuwa tamu? Mbona watu wanaipenda sana? Mimi nionje, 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 gari limewaka. Basi promo zitaanza hivi soon tu. Si ndio mwezi wenyewe huu? Promo zitaanza tu. Diamond amevesha pete tarehe 14 fulani fulani, mnaingia pete kumbe ni nyimbo.
Bwana, kitu gani ambacho kilikufanya ukatabiri kwamba mapenzi ya Harmonize na Kajala haya?
Hayo tuache, nishazungumzia tayari, ashapita tayari, ashatokea na ashaenda.
Sasa watu
Mbona nikasema hata Simba, mbona nikasabiri kabisa sasa Yanga atakuwa bingwa, Simba safari achukui. Mbona mimi mambo ya Simba mbona nikitabiri?
acha utani.
Mbona uko muongei?
Acha utani.
Ah. Na leo pia Simba anafungwa tena.
Sasa msimu
Mbona haya muongei?
au kwa sababu ya Yanga.
Mimi ni mwananchi. Si hadi kidude hiki hapa kabisa mimi. Mimi ni mwananchi kindakindaki kabisa hapa Yanga Afrika.
Bana, sasa hivi mnajiamini nini? Naona mna confidence na nini?
Timu tunayo, kocha tunaye, msemaji wa timu tunaye. Klabu tunayo, bosi yupo, klabu ishakuwa kubwa, wachezaji wapo na sasa hivi tunaangalia. Unajua utashangaa mimi mara pap mimi na Mayele tunacheza pale kati. Mtashangaa. Ndio hivyo tu, umri umeenda.
Ndivyo ushawahi kucheza mpira.
Wapi? Mimi labda kuokota mipira kwa fegi hizi ninazozivuta. Siwezi.
Sawa, hivyo unahisi ni kitu gani kifanyike game ya industry nzima ya Bongo Movie, tamthilia na nini ibadilike pia?
Hayo ni masuala ya bodi ya filamu. Hayo siwezi kuyazungumzia sababu wapo wasemaji wakuu wa swala la mambo ya filamu huko.
Wewe kama msanii ni
Sije nikaingilia kazi za watu ambao wao wanakula mishahara, mimi ni bwabwaje tu. Kwa wao wahusika wakuu, rais wa chama, katibu wa chama cha waigizaji, rais wa bodi ya filamu, katibu wa bodi ya filamu, hao ndo maswali yao wao waulizwe huko. Sababu hata nikiongea hapa haibadilishi chochote. Umeelewa? Ila wao wakiongea inabadilisha kitu. Yeah.
swala melabaha wewe unalionaje?
Sala
Swala melabaha.
mimi sijui chochote kuhusu miraba yani. Sina time, mimi naishi maisha yangu. Miraba, su mila nini, su mila nini ah. Unaweza ukaona una act miaka 6 unaenda kupata miraba 20,000. Ya nini sasa? Mimi naangalia maisha yangu. Mimi naangalia tu napata nini na Watanzania mashabiki zangu wanapata nini basi. Niete nikae niangalie eti masuala ya miraba. Hiyo tuachie Bongo Flava huko.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.